Mpenzi mtazamaji wa African Eye, kama ilivyo kawaida yetu tunatembea sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ndani na nje ya mikoa tofauti tofauti. Leo tumekuja Tegeta Nyuki na hapa tuko stendi. Kama unavyoona nyuma yangu kuna magari ya kwenda sehemu tofauti tofauti. Hapa ndio kwenye lango sasa la kuingia na kutoka. Kama kawaida ilivyo Get Cash, tumekuja kuzungumza na wana wa Tegeta, tuone na wenyewe kwenye Get Cash itakuwaje kwaje, itakuwa mchongo au itakuwa mchongoma. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Nurani.
Eh?
Nurani.
Nani?
Isa, jina lingine ukipenda kuniita Isa.
Ah. Hii ndio biashara yako?
Eh, ndo biashara yangu.
Okay, hivi nini tofauti kati ya kuuza na kufanya biashara?
Kuuza na kufanya biashara ndo huko huko. Kuna tofauti wote.
Ngoja, wewe unauza au unafanya biashara?
Ukipenda utaita utapenda utasema kuuza, utapenda utasema kufanya biashara.
Nini tofauti kati ya kuuza na kufanya biashara?
Kuuza utofauti upo. Mfanyabiashara ni yule ambaye alijiajiri mwenyewe anafanya shughuli zake kama yeye. Na muuzaji ni yule anayetumia labda mwili wake kuuza mwili. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Hem, nifafanulie vizuri.
Mfanyabiashara na muuzaji tofauti. Mfanyabiashara huko mfanyabiashara ni yule anaotoa kule mikoani analeta hapa sokoni. Yule ananunua hapa kwenda kuuza kama vile anauza.
Katika research yangu ndogo niliyofanya, ukipanda gari za Gongo la Mboto mara nyingi wanaoingia kwenye gari kuuza biashara ndogo ndogo ni wale wanaouza dawa za UTI. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Ukipanda gari za Tegeta, wanaoingia kwenye magari ya Tegeta ni wanaouza dawa za fungus. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Ina maana Tegeta kuna watu wengi wenye fungus au?
Ya usiona na stendi jinsi ilivyo hiyo blaza. Hiyo tena ya kuuliza ili zizi la ng'ombe ili. Yaani wewe acha mwanangu yani. Yaani angalie hivi tunavaa hivi sio kupenda kama Masai.
Kwa unaona fungus?
Kibao tu au mvua uone mwanangu. Umeona shughuli hiyo?
Sasa wanategeta wengi wana fungus, ndio maana daladala zao zote lazima ukute tu mtu anauza dawa ya fungus. Mama kwema? Tunaweza tukazungumza kidogo? Mama yuko tayari. Tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo. Dada, mambo? Naweza nikaja tukazungumza kidogo kuhusu biashara na mengineyo? Wewe unaweza ukanifaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilijua tu ndo salamu yako. Kwema?
Kwema.
Biashara inasemaje?
Ah, nashukuru biashara inaendelea vizuri.
Mzigo wewe unachukua wapi?
Mzigo unachukulia Nyuki.
Wapi?
Nyuki.
Si ndio hapa hapa au?
Sokoni.
Changamoto mnazopitia nyinyi wajasiriamali wadogo wadogo ni zipi hasa huku?
Changamoto za biashara. Changamoto zipo kila eneo. Zipo sana sana kwa majira hii, kwa kipindi hiki. Changamoto kweli ipo kwa sababu kulingana na hali ya hewa, mvua, kwa wingi wa wateja sio kivile.
Ah, kwa hiyo changamoto.
Salama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Hizi bei gani hapa?
2000.
Hauna ambayo umekatakata kidogo ya ku
Nayo 500.
Ah, 500. Hebu naomba unikatie katie hivi.
Ili hapa.
Eh, sako vizuri kabisa.
Eh, liko vizuri.
Naweza nikachukua moja hapo nikaendelea kuna nini eh?
Usijali, usijali kaka.
Haya.
Si unaweza ukaendelea kumhudumia huku tunaendelea kuzungumza au nikusubiri kwanza umalize?
Usijali. Ah, wala unaweza kaendelea.
Ulikuwa unazungumzia changamoto, umesema kwamba changamoto kubwa sasa hivi ni upungufu wa wateja kutokana na hali ya hewa.
Hali ya hewa.
Vitu vingine vingine hakuna changamoto.
Ah, hamna.
Sawa.
Ah, kwa hiyo bei mnaolangua na bei mnaouza ziko sawa kabisa kwa kila nini.
Ah, ziko sawa japokuwa kidogo imepanda. Mfano kama kwa sasa hivi kipindi cha mfungo hiki si mchezo.
Okay.
Nikatekate. Kwa na kati wapi kaka?
Sawa.
Na ukatekate wapi?
Na mfuko.
Ah, ni wewe mfuko eh? Basi usijali. Unaona ndo changamoto zilizopo kama hizo. Bei sasa imepanda sana. Yaani kwenye matunda, yani kwa kweli liko juu sana. Kila kitu sasa kimepanda.
Watu wengi sana tukipita sehemu tofauti tofauti, biashara ya matunda watu wengi sana wamekuwa wanasema ina faida kubwa. Umeona mpaka vijana wengine wanashawishika zaidi kufanya biashara ya matunda.
Haya, wapi haya?
Ah, Bagamoyo.
Ah, ndio bana bana.
Sasa mbona unauza bei kubwa sana 2000?
Bei kubwa?
Mm.
Hapana. Ni bei ya kawaida sana.
Kawaida.
Hapa nilikuwa nauza 3,000. Hadi anazidi kupungua unashusha bei sababu unaangalia faida.
Sio naga sio naga jero kule hayo.
Sio kweli. Kwa sababu matikiti yamepanda sana hata ukienda sokoni.
Kweli?
Umeelewa? Matikiti saizi upati kwa bei ya chini hivyo hamna.
Kwani punguzo hiyo? Eh?
Naweza nikaruhusu nenda sokoni saizi kama utapata tikiti la 2,000 huko chini.
Sokoni wapi hapo? Kwa basi niende nakuja.
Ah, we lipa kwanza hilo.
Eh?
Hamna.
Eh?
Lipia kwanza hilo.
Si lazima niende kuangalia kama atapata la buku.
Wewe. Acha hizo.
Eh?
Yaani amelikata hapo.
Bro. Baby.
Ah, nikaa naongea kitu cha ajabu.
Ndio fanya kazi yako bro.
Sawa, lakini
Jana nimeenda kwanza hivi.
Ah ah.
Narudi.
Wewe. Lipia kwanza.
Sawa.
Lipia kwanza mwanangu.
Narudi sasa hivi.
Ah ah.
Wewe supu hapo. Unafunga saa ngapi?
Mwanangu usifanye hivyo bwana.
Unafunga saa ngapi hapa?
Nafunga sasa hivi.
Wewe unaongea. Wewe katakata hapa nafuata sasa hivi nakuja hapo.
Wewe bro.
Sawa? Nakuletea lako.
Bro, mbona unakuwa na tabia za namna hiyo?
Umesema bei gani? Jumla bei gani? 2500 sio? Nakuletea dada sawa? Wewe katakata nakuja.
Unakuja kivipi mwanangu?
Nakuletea lako. Au?
sawa, haya umeenda kule umekuta bei nafuu ilitokea sasa hiyo
Baba, fanya kazi yako mzee. Fanya kazi yako usiniingilie katika maisha yangu.
Ah, umesema naomba
Nijui sikujui, sawa?
haiko sawa.
ulipe kwanza bwana. Sio hivyo.
Alafu mbona wanakuwa wanaingilia wateja wanakuja kwa wateja wanaingilia. Wewe unajua nimetoka wapi mimi?
Acha hizo mambo yako.
Ngoja basi nakuletea sasa hivi lako dada, sawa? Sasa mimi nakuletea dada lako.
Ah, bwana. Wewe kaka wewe.
Anaweza kukudhulumu hiyo hela ujue. Asante. Tegeta kuna watu wa ajabu sana. Unamjua? Unamjua?
Ah, nyinyi mko nayo, mnajua tu hiyo kitu mwanangu. Nyinyi wewe mko nao ili mnataka kujua changamoto gani nakutana nazo. Si ndio eh?
Sasa hili zizi la ng'ombe hili.
Nauza.
Wewe acha hizo ndugu yangu.
Hapa niko na wanangu wa Tegeta, kiukweli tuwasifie, leo wako wengi sana, huenda walikuwa wanausubiri huu mchezo kwa hamu sana. Kwa hiyo waliotuta Tegeta wamefanya kitu cha maana sana. Kwa wanangu ni aje?
Shwari.
Kama kaa. Da, kweli mwanangu.
Kama kawa.
Kweli
Kwanza hujahesabu
tukisalimiana sana tutapoteza uhondo. Oh, tunatakiwa tucheze get cash au sio?
Gari ya jana vipi?
Hii ni shilingi 300,000 ambayo naenda kuihesabu mbele yenu.
Sawa. Sawa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, au sio?
10. Naanza mimi, Naanza mimi.
Mchezo tunauelewa wanangu.
Tunaelewa.
Tunaanza na nani?
Naanza mimi.
Uko fresh?
Fresh.
Haya, ngoja sasa ukata paka nikwambie. Au hesabu. Hiyo ukija ni moja kwa moja au sio?
Hiyo uhesabu.
Uko vizuri?
Fresh.
Tunaanza mwanangu. 3, 2, 1, pachua. Nikuelewe. Na hesabu mwanangu.
Hesabu.
Ni hesabu kweli hapa?
Nyingi hizi.
Muhesabie tu apate uhakika.
Sawa, ngoja tuhesabu upate uhakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pole bwana.
Hapa
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Freshi? Mbona kama mapigo ya moyo yanadunda?
Shwari kabisa. Hamna hamna.
Eh? Okay, 3, 2, 1, pachua.
Kachukua nyingi kaacha ndogo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
1,
Hivi kaka.
Kwa hiyo ni Mchaga. Kwa hiyo unaipata yani.
Naipatia hiyo.
Kirahisi yani.
Haipingwi baba.
Ukikosa
Ah, nikikosa basi sio bahati yangu.
fumba macho, angalia juu. Chap kwa haraka au sio? Mchezo si tumeuelewa?
Baba.
Okay. Moja, ngoja sasa. 1, 2, 3, twende. Tuhesabu mwanangu leo.
Mchaga amekosa. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Maana unaenda kupachua kwa mkono wa kushoto.
Ndio.
Ah, sio heshima ya hela bwana. Hela tuipe heshima yake. Uko vizuri eh?
Niko sawa.
Okay, 3 2 1, pachuo.
Hamna haja. Hamna haja, hamna haja.
Wewe ndo akili hata
Tuhesabu mwanangu.
Hesabu hesabu.
Sawa.
wewe ndo akili hata ana kimaji Saidi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Sasa wengine 13.
Uko poa?
Eh, Chuda.
Unaitwa nani? Umetoka wapi? Mbona unapendeza sana?
Amna, nimetoka da.
Umetoka da?
Eh.
Ah, nakubali.
Eh.
Dada ametoka da, anaenda da. Na hapa tuko
Nimetoka da nenda Bagamoyo.
Ah, unaenda Bagamoyo.
Eh.
Okay, mchezo si umeelewa vizuri?
Nielekeze.
Fumba
Nielekeze, mimi ndo nimekuja, nimefutiwa.
hii ni 300,000. Wenzako washahesabiwa, wana hakika kabisa. Kwenye hii 300,000 unafumba macho unaikata katikati bila kuhesabu. Ukifanikiwa kutoa nusu kwa nusu, nakupa mteni wa kwenda nao Bagamoyo kufuturu. Fumba macho, angalia juu. Chap kwa haraka.
Unachukua hiyo mapema tu.
Fumba macho, angalia juu. Geuka hivi sasa. Ewa, uko vizuri? Kama tai pesa yangu. Fumba macho, angalia juu sasa na yeye. Okay? 3. Ngoja sasa. Relax. Watu wa Bagamoyo mnawahi eh? 3 2 1, pachua. Tuhesabu au sio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kwa nini? Kwa nini wanategeta? Fumba macho, angalia juu. Ewa, hiyo ndio sheria ya kwanza ya mchezo. Tunaenda au sio? 3 2 1, pachua.
Nazidi kitita.
Ni hesabu kweli hapo?
Haina haja.
Eh?
Haina haja.
Sawa, utafanyeje sasa?
Hesabu.
Na hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Pole bwana. Uhakika?
Uhakika.
Umeolewa?
Sijaolewa. Utaki?
Kweli?
Ndio.
Fumba macho, angalia juu. Naomba mkono wako, kamata pesa hii. Okay, 3 2 1, pachua.
Usihesabu.
Eh?
Usihesabu. Usihesabu.
Twende mwanangu. 3 2 1, pachua. Chap kwa haraka.
Hizi nyingi.
Asante kwa kushiriki. Hii hapa. Naomba mwana African Eye, kama ulivyoona tumekuja Tegeta, wote wameangukia pua.
Malizie basi.
Hawana bahati.
Malizia hapa mwisho.
Hawana bahati. Kiufupi wote wamekosa. Get Cash leo Tegeta imekuwa mchongoma. Langu jina ni Mike kama Nondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri. Kesho nayo ni siku, tukutane wakati mwingine. Asante.
Sasa hili zizi la ng'ombe hili.